Amina.
Kitabu cha Methali. Leo tutaendelea sehemu ya pili ya mwalimu wa kwanza duniani. Methali sura ya 22 fungu la 6. 6:22 Methali.
Mithali 22:6 anasema, mlee mtoto katika njia impasayo,
Mlee mtoto katika njia impasayo,
naye hataiacha hata atakapokuwa mzee.
naye hataiacha hata atakapokuwa nani? Mzee.
Mzee.
Kwa hivyo unaanza kutengeneza tabia ya mtoto angali wapi? Tumboni. Namna unavyomlea tumboni ndivyo atakavyokuwa hata atakapozaliwa. Na tukajifunza ya kwamba mtoto hata kama ana siku moja, mama ukianza kumnyonyesha anakutazama wapi? Usoni. Kwa nini anakutazama usoni? Wakati huu mtoto anajifunza zaidi kwa kutazama. Anapomuona mama yake nini anafanya, ndicho anachojifunza. Mama akimwambia baba huyo, ndivyo anavyokalili kwamba huyu ni nani? Ni baba. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo mama, usipotumia vyema umri wa mtoto akiwa angali tumboni, akakuwa kidogo kwenda miaka 3, akaendelea kidogo mpaka miaka 7, baada ya hapo mama huna chako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mama jitahidi, ama mzazi jitahidi kutumia vyema umri wa mtoto mwisho miaka 7.
Amina.
Anapoingia shuleni tu mtoto anamsikiliza mwalimu kuliko mwingine yeyote. Bwana asifiwe.
Amina.
Atarudi mtoto atakwambia mwalimu kasema hiki ni kibaya, jua kali sana, mwalimu kasema twende shule saa 8. Mwalimu kasema tuwahi shule. Hata ukimwambia osha vyombo, anaelewa kabisa huu muda mwalimu kasema niwe wapi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo mzazi, na mimi ni mzazi, tutumie wakati wetu vyema kumtengenezea mtoto tabia angali bado namna gani mtoto. Anapovuka miaka 7 kwenda miaka 14, 15, mambo yanageuka. Mambo yanafanya nini?
Yanageuka.
Yanageuka. Miaka 15 hapo mtoto anamsikiliza rafiki kuliko mtu mwingine yeyote. Huo unaitwa umri wa marafiki, au wataalamu zaidi wanasema umri wa ujinga. Kwa hivyo mtoto anamsikiliza rafiki kuliko yeyote. Kama hukuweza kumjenga akiwa mdogo, mama baba, imekula kwako kwa umri huo. Utazungumza kitu, yeye anamtegemea nani? Rafiki. Rafiki yangu kasema. Kwa hivyo kila atakachoshauriwa na rafiki yake ndicho anachofanya nini? Anachokifanya. Kwenye huu umri ndipo sasa mzazi unaanza kuchunguza, nionyeshe rafiki yako nijue tabia yako. Kwa hivyo kama rafiki yake ni mwizi, na huyo mtoto wako elewa moja kwa moja ni nani? Ni mwizi. Wasukuma wanasema oye na sume nango osumela. Wengine nimewaacha. Wasukuma punga mkono. Watafasirieni jamani walioko karibu ili twende pamoja.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo mama au mzazi, mwalimu wa kwanza ni wewe kutengeneza tabia ya mtoto wako kwamba hapo baadaye awe ni mwenye tabia gani. Usipoitengeneza leo, kesho, Waswahili wanasema usipoziba ufa utajenga nini?
Ukuta.
Ukuta. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wazazi wenzangu, tujitahidi kuwafanya watoto wetu moja kuwa marafiki.
Amina.
Watoto wengi ni waoga, hawawezi kuzungumza changamoto zao kwa wazazi wao. Tambua anapokuogopa leo, akifika umri wa rafiki, anapopata changamoto anakwenda kumweleza rafiki. Mfano watoto wa kike. Bwana asifiwe.
Amina.
Amefika umri wa kuvunja ungo. Tunafahamu mama ni adui wa mtoto. Kwa hivyo binti haelezi changamoto alizozipata kwenye makuzi yake na maumbile yake, anakwenda kumwambia rafiki yake. Binti mmoja alipofikia hiyo hali, Akaenda akamwambia rafiki yake, maana nyumbani kuna waka, hawezi kumwambia mama na akamsikiliza. Alipoenda kumwambia rafiki yake akamwambia, hiyo mbona kazi ndogo, we nenda tu kwa Juma afu hiyo damu hutaiona tena. Na kweli rafiki kamwambia, binti akaenda kwa Juma, matokeo yake yale yale ya Rose Muhando, ndivyo mlivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo mzazi, tumia huo muda, usimuogope mtoto wako. Tumia huo muda kumwelimisha elimu juu ya ngono. Wazazi wengi tunaogopa kuambia watoto wetu ukweli, eti ni aibu, ni matusi. Usipomwambia wewe ataambiwa na rafiki yake. Usipomwambia wewe atakutana nayo kwenye magazeti. Usipomwambia wewe, nimeshawaambia hiki kizazi sio cha zamani zetu. Hiki ni kizazi cha .com. Kwa hivyo usipousema ukweli atakutana nao. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ninafukuzwa hapa mbele. Wazazi wenzangu, tuongee na watoto wetu bila kupepesa macho. Tuwape elimu juu ya kujichua. Vijana wa kiume wanaathirika na kuharibika. Haya mambo hawakuambiwa na wazazi wao. Baba yupo, yupo kama hayupo, hajielewi kama ni baba ana watoto, hawezi kusema na mtoto wake. Mama yupo, yupo kama hayupo, hajielewi kama ni mama, anapaswa kutoa elimu kwa mtoto wake. Msomaji,
Mimi hapa
Waamuzi 13.
Waamuzi 13
Anza na fungu la 2 hadi la 4, unaruka unasoma fungu la 8. Lazima tuambie elimu juu ya usagaji.
Waamuzi 13 mstari.
Taratibu, andaa. Lazima tuwaambie elimu juu ya ushoga. Tuwapatie elimu watoto wetu. Zungumza na watoto wako kwa uwazi, usifumbefumbe. Wasukuma wenzako wana tabia tu, unamwambia mtoto usipite hiyo njia, mtoto naye anadadisi, nisipite kuna nini? Mbona kila siku mama ananiambia nisipite? Mwishoni yeye anaenda kuangalia, jamani, kumbe kuna utamu wa dunia huko hapa. Anaona kumbe mama ananizuia, ndio kuna utamu wa dunia. Mwambie ukweli, hiyo njia ina 1 2 3, kuna kinyesi ukipita utapata harufu mbaya. Bwana asifiwe. Twende msomaji. Umefunika.
13 aya ya
Anza na 2.
2 anasema, palikuwa na mtu mmoja wa Sora wa jamaa ya Wadani, jina lake akiitwa Manoa, na mkewe alikuwa tasa, hakuzaa watoto.
Ndio. Twende.
Malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke akamwambia,
Huyu mwanamke tasa anatokewa na malaika wa Bwana. Malaika wa Bwana anamwambia,
tazama, wewe sasa utasa, huzai, lakini utachukua
wewe ni tasa, huzai, lakini utachukua nini?
mimba, nawe utazaa mtoto mwanamume.
Mimba.
Basi sasa jihadhari
Utakapochukua hiyo mimba, ujihadhari mama, usile vitu vichafu. Twende.
na kuomba usinywe divai wala kileo,
Wengine wameambiwa eti ukinywa pombe unazaa mtoto mnene mwenye afya. Nani alikuambia unene ni afya? Twende.
wala usile kitu kilicho najisi,
Wala usile kitu kilicho nini? Najisi. Usile vitu vibaya, usile vitu vichafu visivyotakiwa ukiwa mjamzito.
kwani tazama utachukua.
Fungu la 8.
Na nane anasema, ndipo huyo Manoa
Ndipo Manoa akamuomba Bwana.
akamwomba Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndipo mama unayenisikiliza leo, umuombe Bwana akupe hekima ya kulea huyo mtoto uliye naye. Usitumie akili zako. Kizazi cha leo sivyo unavyokifikiria.
Amen.
Malizia fungu.
Akisema, E Bwana, nakuomba yule mtu wa Mungu uliyemtuma na aje kwetu mara ya pili,
Anaomba yule mtu wa Mungu aliyetumwa aje kwetu mara ya pili. Yawezekana mtu wa Mungu nikawa mimi nimetumwa.
atufundishe hayo yatupasayo kumfanyia huyo mtoto atakayezaliwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie Mungu akufundishe namna ya kumfanyia huyo mtoto uliye naye. Mwambie Mungu akufundishe namna ya kumwelekeza huyo mtoto aliye naye. Usimfiche ukweli. Hizi ni zama za ukweli na uwazi.
Amen.
Bwana awabariki.